Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye kwamba mwenye kujifundisha Qur'an naye akaifundisha. Mtume anaeleza katika hadithi hii fupi kabisa, ukiwa unajua Qur'ani usikae nayo, kwa sababu utakosa ubora. Ule ubora wa kuifundisha Qur'ani, ule ubora wa kujifundisha Qur'ani tusiukose. Wenzetu pia tuwe na hamu ya kuwa nao watake kujua Qur'ani. Sasa hii watu wameweka nyumba zao zimejaa manyimbo, watu wameweka nyimbo zao zimejaa vitu ambavyo kwamba visofaa, nyumba zimekosa baraka. Kwa sababu gani? Ndani hakuna mwenye kupenda kujifundisha Qur'an, ndani hakuna wenye kutaka kujifundisha Qur'an. Tutakosa ubora, tutakosa rahma, tutakosa baraka. Kwa sababu gani? Tumekosa hamu ya kutaka kujua kuisoma Qur'an, ambapo Mtume amesema katika maneno hayo, khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana, mwenye kujifundisha Qur'ani. Jamani, tujitoleeni kujifundisha Qur'ani, tena tusikome hapo, waallamahu, pia tujitolee kuifundisha Qur'ani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.